So Monday nimereceive call kutoka kwa msee fulani, akaniambia ananipigia kutoka KCB.
Yes.
Sinaga KCB account, so I was like, ah, let me just listen.
Yeah.
So tukabonga tukabonga, alafu akaniambia like, "Have you received an SMS from KCB?" I was like, "No." Hii time yote najua ni kascammer, but najua lazima uplay along.
Yeah.
Hii ni Nairobi, wacha kila mtu atafute.
Yes. Mm.
So afterwards akaniambia, "Now check your phone." Nikaangalia phone, nikaona KCB wamenitumia SMS ile nafaa kureset nayo kitu.
SMS, yeah. Mm.
Alafu najua ni ya KCB 'cause I'd received some cash from someone
Yeah. Yeah.
Mm.
kwa KCB, so the same nini ilikuja nayo came with the same thing.
Yeah. So basically imekuja na tu logo ya KCB, hata haina number, it's just a KCB.
Yes. Like it's, yes, it's really KCB, it's not what or what.
Okay. Yeah.
So nikajua of course ni scammer. So after kujua ni scammer, 'cause sina account, otherwise ningekuwa niko na account ya KCB, I don't know how I would have reacted,
Yeah. Yeah.
Mm.
but still I
Mm.
Mm.
think nimeishi Nairobi long enough kujua na nachezwa.
Yeah.
So of course nikaambia msee, akaniambia like, "Ah, yeah. Okay, so nini nimekurushia hiyo nini
Mm.
hiyo code,
Mm.
Yeah.
si now give me the code." Kaambia, "Ah, hiyo code naenda kukupatia."
Yeah.
Nikamwambia K, so unajua this is going
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
AJI. So basically nikamspelia
Mm. COMB.
Mm.
ile nikamspelia mupenda kuenjoy wasi tika ujiski na iko nini ishia place naitwa Kajitombe. So nika afu akaniambia like, "Ai buda, umespell nini? Give me the number."
Mm.
Kwambia namba nimekupatia namba inaitwa Kajitombe. Unacheki? Alafu from nini ndio oh, Kajitombe, hata kujam,
Yeah. Mm.
Mm.
aka hang up tu
Yeah.
Mm.
kuzalijua. Alafu after nikadungia KCB. So nikadungia KCB, nikauliza like, ni aje?
Mm. Yeah.
Nikatafuta namba yao online, nikadungia, nikamwambia like, nimetoka get call kutoka kwa mtu, akaniambia this, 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 na nataka kujua kama ilikuwa from nyinyi.
Yeah. Mm.
Nikampatia namba, akasema zi, hiyo namba ikuwa from sisi, namba yetu ni hii. Nikamuuliza na kwa nini niliweza kupata mpaka SMS from KCB?
Mm.
Then udem ananiambia like, there's this thing that they do, yeah, we are trying to fight it, but they just do it. I'm like, I was not happy with that.
Yeah.
Mpaka akaniexplain ati kila ufanya ni msee random
Mm.
Mm.
atachukua, ata download app ya KCB for example,
Mm-hmm.
Yeah.
alafu vile saa niko na namba yako, niweke namba yako, alafu nifinye reset pin, alafu sasa nikudungie nikwambia ni aje, so nipatie pin yako,
Yeah. Yeah.
Mm.
ile pin nimekutumia. So unanipatia, alafu naingia kwa akaunti yako na kuclean.
Ah.
Yeah.
Mm.
Alafu
Juu saa now it's ni identity theft.
yeah,
Yeah. Especially ukiget the message from the company
Mm.
the app, the company itself.
itself.
Mm.
Yeah, hapo hapo unaweza amini.
So unakwaga mtu wa nini, mobile banking, so uofanyagaje ndio kukarada?
Yeah. Yeah.
'Cause mobile banking ni tricky.
Yeah.
Trick.
Okay, about mobile banking, the account for me, the account yenye natumia mobile banking, kuna some certain amount ya pesa sitakangi ipitishe.
Yeah.
One, because pia ukiwa na hiyo pesa umeenda mahali kasherehe hivi hivi na unaiona ndio hiyo unaweza access sometimes.
Yeah.
Mi nilikuwa way back nikigrow nilikuwa najipata natumia hiyo do. So nikamakingi sure kuna pesa naweza jilimit siwezi pitisha kwa mobile. Hiyo ingine ni kutoa either cash ama ile kupanga line kwa bank.
Yeah, oh, okay.
Yeah, ama pia nakuwa naweza itransfer. Naweza itransfer kwa hii account. But ile yenye na access kila time, hiyo sitakangi kuwe na nini mingi, na pesa mingi, yes. So that's how for me I work. Also nimewahi receive some kitu kama hiyo ya KCB, yeah.
Kaskama hivyo, yeah. Yako ilikuwa
Yangu ilikuwa bado hiyo hiyo, ilikuwa check.
KCB?
So someone deposited, alinipigia biz akaniambia niaje kuna biz fulani nataka tufanye. Na nimesuggest this amount, utanilipisha ngapi? Kwanza akaniuliza utanilipisha ngapi, nikamwambia this is how much I will charge. Akaniambia lakini pale kwa ile kampuni nataka tuandike this amount.
Yeah.
Sasa kuandika this amount, akaniambia check itadepositiwa. Na ni kweli check ikadepositiwa. But the way nimeset that account, nimeset unaweza ingia online ulogin kwa account but huwezi withdraw do.
Yeah.
So mi balance yangu ukiniekea check naweza ona but siwezi toa. Sasa nikaenda nikaona yenyewe hii pesa imeingia. But nikashangaa kwani hii deal iko sweet aje. Nikasema acha ningoje hii pesa imachue. So sikuwa najuanga those guys ukieka pesa, yeah, I think check yao ukieka inaonyeshananga imeingia but haija Wame credit but pesa ijaingia.
Though.
So kumbe that guy walikuwa, cause hiyo siku tu ameniekea, ameniambia, "Umepata check?" Nikamwambia, "Yeah, check nimepata." Akaniambia, Siurushe kati yangu."
Check your balance.
Na balance kweli inaonyeshana.
Mm.
But kumbe after 3 days nikatumua text, check imekuwa rejected. Sasa kama singekuwa a bit slow na umsee, niseme juu nimeona pesa isha reflect na hiyo account ni ukweli, alikuwa specific, kuna account ya KCB ndio rahisi kutransfer, ningekuwa
Mm.
Oh.
nishamtumia pesa yake.
Okay.
But something nikashangaa, hii kitu imejipaje virahisi hivi? Kwani hiyo phone call hata mtu ataki kufuatilia kama ametumia the right person ama ataki kujua? Si unajua kwa deal kubwa unafaa uitwe kwa meza uambiwe ni aje, this is a deal.
Yeah.
Sasa nishangaa, hii deal imepigwa tu kwa simu hivi na pesa. Imagine that day nikapata check imebounce.
Nishasikiaga story kaa hiyo.
Yeah,
Ni kitu ufanya, si ndio?
ni kitu ifanyika.
Alafu they give you such good money ile utakuwa fala ubaki umetaka kuwapatia kati yao haraka.
Mm.
We
Kishapatia kati yao, nilicheki game sika huyo, sijui niona kaa. Kwani interview ya Lynn Ngugi ama? Cheki kitu kaa hiyo, msee fulani anafanyaga like also a big business involving music, I think musical equipment.
yeah, exactly.
Yeah. So alikuwa na wasona wana hire, alafu anamwambia sijui hata nini nini. Walikuwa wanamwambia sijui come bring the equipment, I think kitu kama hiyo, sijui bring the equipment here.
Mm.
Hey, Nairobi watu kuna wajanja.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa ni show ama ulikuwa
Ilikuwa ni
But ni of
kwa book?
kama event fulani.
course show happen, si ndio?
Yeah, alafu pia kitu ingine, kuna ile namba fulani huko kwa mix, ile ya 0725 yenye sometimes naweza kuwa nayo imekuwa na management yangu.
Mm. Mm.
Yeah.
So unajua hapo ndo tulianzia way from way back kwa cond. Msee anapiga simu, mi ni nani, mi ni nani, mi ni nani. Sasa hizo stories za kukua za frauds nimezi experience sana kwa ile namba ya mix, juu mtu ataiona kwa madri aipige.
Mm.
Haya, so email yangu iko public, haya, namba yangu ya simu iko public. Sasa tulipatanga simu mingi, hata nikaambianga most of the time ikipigwa naambia manager, if it's a clean deal, wendeni kwanza mpatane na msee before to proceed.
Kwani sa wakipiga, what do they say ama what do they do?
Okay, ile namba si unajua msee anaweza kupigia kwambie nimekupigia from I think kuna sijui marketing agency fulani alikuwa ametumia jina yao, wako ABC, sijui wanafanyanga, wanataka nifanye ad ya sijui ya Western Union.
Mm.
Oh, okay.
Unajua ukipigwa kama hiyo uko like, as a DJ who always travel kwa international shows, alafu unatumianga familia yako do na Western Union.
Mm.
Na nikaona hiyo deal ni ukweli. Sasa ilifika mahali nikaambiwa ati kuna agency fulani akuverify numbers, sijui unafaa uongee nao. Akaniambia nitakupatia email penye utatuma ndo hiyo agency kusaidie kusort hiyo issue ya do, hiyo issue ya sijui namba zako kama ni legit. Sijui kama ni wale wasee huangalia ukiadvertise kitu kwa msee, uangalia kama uko na the right numbers ama ni uongo.
Mm.
So nikaambiwa ati ndio nifanyie verification nafaa nitume 5K.
Eh.
Mi nikajua hiyo ni noma.